Ni maneno ya kawaida kwa walio wengi kuwa Wachaga wanapenda biashara, na hata wengine wakaenda mbali zaidi na kusema watu wa kabila hilo maarufu nchini wanapenda pesa. Jambo hili limepata umaarufu mkubwa zaidi kutokana na watu wa kabila hilo kutapakaa maeneo mbalimbali nchini na kuanzisha biashara ambazo zimewapa umaarufu katika maeneo hayo. Hilo linadhihirishwa na ukweli kwamba Wachaga walio wengi ambao hujulikana kwa jina maarufu Mangi wamejikita katika biashara tofauti. Kabila hilo sio ajabu ukienda dukani ukamkuta baba, mama na watoto wakichakarika kutafuta riziki. Uchakarikaji huo unatajwa ni moja ya kichocheo kikubwa cha maendeleo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro, ambao ndio eneo la asili la Wachaga. Ni maendeleo yanayotajwa kuwapo mkoani humo tangu enzi za ukoloni. Mwananchi limezungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa huo, wakiwemo wafanyabiashara wanaosimulia chimbuko la watu wa mkoa huo kuwa maarufu katika biashara. Ni suala la historia. Elisaria Mrema, mkazi wa Mbokomu, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, anasema tangu enzi za utawala wa mkoloni Wachaga walijifunza biashara, hali ambayo iliwawezesha kuifahamu fedha vizuri. Mrema ambaye ni mwalimu mstaafu anasema wakati wa ukoloni Wachaga walijifunza kilimo, biashara na hata kubadilishana bidhaa na fedha, hali ambayo iliwajenga kufahamu biashara na kuwa na nidhamu ya fedha. Wachaga wengi hata wale ambao hawakwenda shule waliweza kuhesabu fedha, na hii inatokana na namna walivyokuwa wanaelekezwa na kuaminishwa thamani ya fedha na matumizi yake katika kukidhi maisha ya kila siku, anasema Mrema. Anaongeza, lakini pia mali nyingi ziliingizwa na wakoloni ikiwemo magari na bidhaa kutoka viwandani, na Wachaga walifanya jitihada kutafuta fedha ili kupata vitu hivyo, na iliwafanya kuwa na uelewa wa kutafuta fedha kununua vitu mbalimbali. Aidha, anasema hali hiyo iliwasukuma kulima mazao ya biashara ikiwemo kahawa, ambapo watu wengi walilima na kupata fedha. Walifanya kilimo biashara cha kahawa na baadaye wakalima migomba, mboga mboga na mazao mengine na hata kufuga, hali ambayo iliwapa mbinu za kubadilishana bidhaa kwa fedha na kuwafanya waendelee kibiashara, anaeleza. Anasema hali hiyo ilikuza kizazi cha biashara na ndiyo chimbuko la Wachaga kupata maeneo mbalimbali nchini. Anasema hali hiyo pia ilipata nguvu kutokana na watu wa eneo hilo kuthamini elimu. Anasema kwa sababu walisoma na kuelimika, waliweza kuiga yale mazuri ya wakoloni na kutambua thamani ya fedha na namna ya kuitafuta. Wachaga walijua kutafuta fedha kuanzia zamani, walijua fedha ina nguvu katika kukuza maendeleo, hivyo waliweza kusomesha watoto wao, kujenga nyumba nzuri na kila siku walitafuta fursa za kupata hela. Elimu na malezi vilichangia Wachaga wengi kuingia kwenye biashara, kwani tangu zamani watoto tulikuwa tunafundishwa nidhamu na matumizi ya fedha. Tulifundishwa ukipata fedha unaipeleka kwenye kitu gani ili kuzalisha na upate maendeleo, na kujifunza pia kuweka akiba na kutafuta fursa, anafafanua Mrema. Wamishonari watajwa. Mmoja wa wafanyabiashara mjini Moshi, Boniface Mariki, asema chimbuko la biashara mkoani hapo lilitokana na ujio wa mishonari waliokuja miaka ya 1880. Walitambulisha zao la kahawa na ndipo wananchi walipoanza kulima zao hilo na kuliuza kupata fedha kutoka kwenye vyama vyao vya ushirika. Anasema baada ya wamishonari kulitambulisha zao hilo la kahawa, wazee wa mkoa huo walichacharika kwenye kilimo hicho, walipata fedha nyingi baada ya kuuza. Wamishonari walikuja miaka 1880 hadi 1893, walileta zao la kudumu la kahawa ambapo lilikuwa ni lazima upate kibali ili uweze kulima. Hivyo Wachaga ndio wakaanza kuchacharika kwenye biashara kupitia zao la kahawa, na ndipo vyama vya ushirika vilipoanza na watu wakawa wanapeleka mazao yao kuuza na kupata fedha, anasema. Hata hivyo, anasema kabla ya kuja wamishonari hao, Wachaga walikuwa na utamaduni wa kwenda gulioni kubadilishana bidhaa. Magulio yalianza hata kabla ya ukoloni, na hayo watu walikuwa wanakwenda kwenye magulio kwa ajili ya kubadilishana vitu. Huwezi kuwa na kila kitu kwa kipindi kile. Mtu alikuwa ni lazima apeleke mahindi debe moja, viazi, magimbi, anarudi na mboga. Kwa hiyo ukawa ni utamaduni wao wa kila siku. Ndio maana mpaka leo Wachaga wanapenda biashara, anaeleza. Sababu nyingine anasema ni kwamba mkoa huo upo mpakani na nchi jirani ya Kenya, hivyo ilisaidia sana kwa sababu ilifika mahali ndani hakuna bidhaa za kutosha, hivyo watu waliokuwa wanavuka kwenda Kenya na kuleta bidhaa kama dawa za meno, mafuta ya kupaka na kuja kuziuza hapa nchini. Ilisaidia sana watu wa maeneo hususan wilaya ya Rombo ambayo ipo mpakani.
Sababu nyingine ni uhaba wa ardhi kwa Wachaga. Baada ya kuona kuna changamoto ya ardhi, waliona suluhu ya kutatua changamoto hiyo ni kuanzisha biashara tu, maana hakukuwa na maeneo ya kutosha kulima, hivyo kununua bidhaa na kuuza ikawa ndio ardhi ya Wachaga, anasema. Akizungumzia chimbuko la Wachaga na biashara, mfanyabiashara Glorious Shaw anasema biashara ni asili ya Wachaga ambayo ipo kwenye damu. Anasema mapenzi ya biashara yalitokana na ufinyu wa ardhi uliosababisha watu wa jamii hiyo kufikiria njia mbadala badala ya kutegemea kilimo na ufugaji. Katika mkoa ambao una maeneo madogo ni Kilimanjaro. Ukiangalia maeneo ya vijijini watu wamesongamana sana. Kwa sababu hiyo mazingira hayo inalazimisha mtu kufikiria vitu mbadala badala ya kutegemea kilimo, anasimulia Shaw. Anaongeza, kwa hiyo Kilimanjaro ilianza mapema kusongamana, hivyo vijana kipindi kile wakafikiria kutoka haraka sana na kutafuta kitu mbadala cha kufanya badala ya kilimo na mifugo, wakafikiria biashara, anaeleza Shaw.